Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Kampeni za uchaguzi za pamba moto DRC kuelekea uchaguzi wa demokrasia utakaofanyika Disemba mwaka huu. Maelfu ya watu waandamana kupinga mkutano wa G20 utakaofanyika mwishoni mwa wiki. Naitwa Mary Mgawe na kusii twende pamoja katika Duniani Leo kutoka Washington DC. Kwa nami kwa dakika 30 zijazo. Wakongo wana matumaini ya kushuhudia mabadiliko ya kwanza ya utawala mmoja hadi mwingine kwa njia ya uchaguzi wa kidemokrasia tangu mwaka 1960 na kumalizika kwa enzi ya utawala wa familia ya Kabila kutokana na uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika Disemba 23. Baada ya mivutano, ghasia na wasiwasi wa zaidi ya miaka miwili juu ya ikiwa uchaguzi utafanyika au la, hatimaye kampeni zimeanza kushika kasi kama anavyotuarifu mwenzangu Abdul Shakur Abud.
Kampeni rasmi za uchaguzi zilianza mwishoni mwa wiki iliyopita, ambapo kati ya wagombea 21 katika kinyang'anyiro cha kiti cha rais huko Kongo, kuna watatu tu wanaochukuliwa wanaongoza katika kuchukua nafasi ya Rais Joseph Kabila mwenye umri wa miaka 47 anayeacha madaraka baada ya karibu miaka 17 madarakani. Kabila alichukua madaraka mwaka 2001 baada ya kuuliwa kwa babake Laurent Kabila. Baada ya ghasia na shinikizo la kimataifa, Rais Kabila aliamua kujiondoa madarakani na kumteua waziri wake wa masuala ya ndani Emmanuel Ramazani Shadary kuwa mgombea kiti wa muungano unaotawala FCC. Shadary alizindua kampeni yake ya kwanza mjini Lubumbashi akifuatana na Kabila mwenyewe na kujitambulisha kama mwenyeji wa Katanga.
Nimechaguliwa kugombania kiti cha rais kwa niaba ya Rais Joseph Kabila anayestaafu, mwana wa Katanga. Katanga imenipatia mimi kila kitu.
Upinzani uliokuwa umegawika ulifanikiwa kukutana mjini Geneva baada ya shinikizo la wananchi wa kumchagua mgombea mmoja wa pamoja, naye ni mfanyabiashara wa Kinshasa Martin Fayulu asiyefahamika kitaifa. Lakini hata kabla ya wino wa makubaliano kukauka, wafuasi wa chama kikuu cha upinzani cha UDPS kinachoongozwa na Felix Tshisekedi walilalamika na kupinga uteuzi wa Fayulu na kumsababisha Tshisekedi kujiondoa kutoka makubaliano hayo. Fayulu alipokelewa kwa shangwe na nderemo mjini Kinshasa aliporudi wiki iliyopita.
Et que nous devons à tout prix.
Ni lazima kwa kila njia tuwezavyo kuhakikisha kuna mabadiliko ya kidemokrasia. Kufanikiwa jambo hili, tunahitaji uchaguzi. Uchaguzi wa kuaminika, uchaguzi wa kutumia karatasi wala si mashini.
Utumiaji wa kompyuta hizo mpya umezusha malalamiko makubwa upande wa upinzani unaodai utaweza kutumiwa na serikali kuiba kura. Hata hivyo, kiongozi wa chama kikuu cha upinzani cha UDPS Tshisekedi akifuatana na mwanasiasa mwenzake Vital Kamerhe waliokubali kuungana pamoja walipokutana mjini Nairobi siku ya Ijumaa, walirudi Kinshasa Jumatatu na kupokelewa kwa shangwe na wafuasi wao wakiwa na matumaini makubwa ya ushindi. Felix akisema ikiwa ni kutumia mashini au la, lazima watu wapige kura.
Hatuwezi kuwaomba Wakongo kutupiga kura hiyo, kwa hakika tutakuwa tunamwachia nafasi Rais Kabila. Sitozungumzia Shadary, kwa hiyo hatutaki jambo hilo kutendeka, kwani hiyo si kitu wananchi wetu wanataka. Wanataka tushinde.
Kila mmoja kati ya wagombea hao watatu wanajigamba watapata ushindi, kwani marekebisho ya katiba ya Kongo yanasema kwamba hakuna tena duru ya pili katika kugombania kiti cha rais. Yoyote atakayeshinda katika duru ya kwanza ni mshindi. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Washington.
Shukran Abud. Na hapa Marekani, Rais Donald Trump ameeleza kusikitishwa kwake na uamuzi wa kampuni ya magari ya General Motors GM wa kufunga viwanda vyake vya kutengeneza magari hapa Marekani na kuonya kwamba White House inatafakari juu ya namna ya kuondoa ruzuku zote za GM ikiwa ni pamoja na mradi wake wa magari ya kutumia nishati ya umeme. Trump alieleza hasira zake kupitia ujumbe wa Twitter jana, siku moja baada ya GM kutangaza itafunga viwanda vitano na kupunguza kazi 14,000 kanda ya Amerika ya Kaskazini, hasa katika majimbo ya kati ya nchi hii ambako rais aliahidi kufufua viwanda.
Katika ujumbe wake, Trump alikumbusha jinsi serikali kuu ilivyookoa viwanda vya magari mwaka 2008, akiandika, Marekani iliokoa GM na hii ndio asante tunayopata. Haijafahamika bayana lini na hatua gani zitakazochukuliwa. Msemaji wa White House Sarah Huckabee aliwaambia waandishi wa habari kwamba hana habari za ziada kutokana na kitisho cha rais. Na habari tulionayo leo kutoka Tanzania ni kuhusu muswada wa sheria mpya ya vyama vya siasa ya mwaka 2017 ambao unasubiri kusomwa mara ya pili na tatu katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, huku mijadala ikiwa imeibuka, wengi wakionyesha mashaka juu ya muswada huo na kueleza kuwa mustakabali wa demokrasia ya vyama vingi nchini humo umewekwa rehani. Mwanahabari wetu Idi Uwesu amezungumza na baadhi ya wadau nchini Tanzania na kuandaa taarifa ifuatayo.
Muswada huo ambao umekuja na mabadiliko katika baadhi ya vipengele katika sheria ya sasa unaelezwa kuwa endapo utapitishwa na kuwa sheria, vyama vya siasa nchini vitakuwa katika mazingira magumu. Moja ya kipengele kikubwa kinachohofiwa ni mapendekezo ya kumpa mamlaka zaidi msajili wa vyama, ikiwemo mamlaka kusimamisha haki za chama cha siasa za kufanya mikutano ya hadhara na maandamano endapo chama kitakiuka sheria. Ado Shaibu ambaye ni katibu mwenezi taifa wa chama cha ACT Wazalendo anasema marekebisho yaliyofanywa yanafifisha matumaini ya kuendelea kwa vyama hasa vya upinzani.
Na nitayaorodhesha baadhi ya maeneo ambayo ndiyo kauli pia ya chama chetu inayapinga, kwa sababu tunaona yanashindilia nguvu ya Chama cha Mapinduzi kama chama dola na yanaondosha uhuru na demokrasia ya vyama vya upinzani kustawi na kufanya shughuli zake kwa uhuru. Eneo la kwanza linasema kwamba vyama vya siasa visiwe na mashirikiano. Unajua, katika sayansi ya siasa vyama vya siasa vinaweza ama kuungana ama kushirikiana. Sasa kilichofanyika mwaka 2015 hapa kupitia Ukawa ni ushirikiano wa vyama vya siasa. Sasa rasimu ya muswada wa mabadiliko ya sheria niliyoyasoma yanaminya uwezekano wa kushirikiana na yanaleta hadaa ya kuleta uhuru wa kuungana.
Kama nchi linapokuja suala la kutunga sheria, lengo ama nia ya uanzishwaji wa sheria husika ni jambo la msingi. Wasiwasi kwa wadau hivi sasa unaibuka katika mtazamo huo na kwenda mbali zaidi hata kwa sheria kadhaa zilizotungwa hivi karibuni ambazo zinalalamikiwa na wadau.
Kwa hiyo sheria hii ya vyama vya upinzani kama ilivyokuwa sheria zingine zote zilizotungwa ambazo mmeona kuanzia ile sheria ya mitandaoni, tumeona ile sheria ya vyombo vya habari, tumeona sheria ile nyingine inayosimamia masuala ya utafiti na statistics. Sheria zote zile ukija kuangalia malengo au nia, malengo yake yamejikita zaidi katika kwenda kukandamiza uhuru wa makundi yale ambayo yanatungiwa sheria.
Juhudi zetu kupata maoni kutoka chama tawala nchini CCM juu ya mswada huo zilishindwa kuwapata wazungumzaji wa chama. Hivi sasa shughuli ya kukusanya maoni ya wadau kuhusu mswada huo ingali ikiendelea. Kutoka hapa jijini Dar es Salaam, Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.
Ndege ya shirika la Lion Air iliyoanguka baharini nchini Indonesia mwezi uliopita haikuwa salama kiufundi kuweza kupaa. Hii ni kulingana na ripoti ya wachunguzi nchini Indonesia inayosema kwamba marubani wa ndege walijaribu wawezavyo kuzuia ajali bila mafanikio. Kando na kuzingatia maneno ya mwisho ya marubani wa ndege, wachunguzi hawajasema sababu maalum iliyosababisha ndege mpya Boeing kuanguka na kuua watu 189. Maneno ya mwisho ya rubani wa ndege yana mnukuu akiomba kuruhusiwa kupaa futi 5,000. Rais wa China Xi Jinping amepokelewa kwa heshima ya kijeshi na Mfalme Felipe na Malkia Letizia wa Spain mjini Madrid katika ziara ambayo Spain na China zinatarajiwa kusaini mikataba 18 ya biashara na ushirikiano kati ya serikali zao. Ziara ya siku mbili ya Xi Jinping nchini Spain baada ya miaka 13 itafanikisha kusainiwa mikataba kadhaa ikiwemo ya ushirikiano kwa matumizi ya bahari, Wizara ya Kazi na Sayansi na ushirikiano baina ya nchi hizo mbili na mataifa ya Latin America na Afrika. Serikali ya Spain hata hivyo imesema kwamba mkataba kuhusu ujenzi wa barabara hautasainiwa. Mwana wa mfalme wa Saudi Arabia Mohammed bin Salman aliye ziarani Tunisia amefanya mazungumzo na rais wa nchi hiyo Beji Caid Essebsi kabla ya chakula cha jioni na waziri mkuu Youssef Chahed mjini Tunis. Maafisa wanasema kwamba viongozi hao wamejadiliana kuhusu jinsi ya kuboresha ushirikiano na kuimarisha uwekezaji, usalama na ushirikiano wa kijeshi. Mapokezi yake hata hivyo yameshuhudia maandamano ya mamia ya Watunisia kwenye barabara ya Habib Bourguiba mjini Tunis, waliopinga ziara yake wakimtaja kuwa muuaji, wakikemea mauaji yaliyekuwa mwandishi wa habari Jamal Khashoggi. Wamesikika wakisema kwamba muuaji hakaribishwi nchini Tunisia na kwamba ni aibu kwa viongozi wa Tunisia kumwalika Bin Salman. Maelfu ya watalii wa ndani ya Kenya wanahudhuria sherehe za kitamaduni kwenye kisiwa cha Lamu, yakiwa ni maadhimisho ya urithi wa kipekee wa kisiwa hicho cha pwani ya Kenya. Miongoni mwa maadhimisho hayo ni mashindano ya kuendesha boti katika bahari ya Hindi, kuendesha punda na kazi za sanaa kama kuuza vikapu vya kutengeneza kwa mikono, vinyago na kadhalika. Lakini idadi ya watalii kutoka nje ya nchi ni ndogo kutokana na hofu ya mashambulizi ya watu wenye silaha, hasa baada ya raia wa Italia kutekwa nyara hivi karibuni. Rais mteule wa Brazil Jair Bolsonaro amemteua mwanajeshi wanne katika baraza lake la mawaziri. Jenerali Carlos dos Santos Cruz ameteuliwa kuwa katibu wa serikali. Dos Santos Cruz na majenerali wenzake wawili, Fernando Azevedo e Silva ambaye ni waziri wa ulinzi, Augusto Heleno ambaye ni waziri wa usalama wa taasisi za serikali, na rubani wa jeshi la anga Marcos Pontes ambaye ni waziri wa sayansi na teknolojia. Rais Bolsonaro ni mwanajeshi aliyestaafu akiwa ngazi ya kapteni. Na rais wa Afghanistan Ashraf Ghani ametangaza tume ya watu 12 ikiongozwa na mkuu wa utawala katika ofisi ya rais Abdul Salam Rahimi watakaowakilisha serikali katika mazungumzo ya kuleta amani na wanamgambo wa Taliban, huku Umoja wa Mataifa ukitaka mazungumzo ya moja kwa moja kati ya utawala wa Kabul na wanamgambo yafanyike. Katika siku za hivi karibuni, maafisa wa Afghanistan, wanadiplomasia wa nchi za Magharibi na Umoja wa Mataifa wamekuwa wakieleza matumaini ya kupatikana mwafaka wa kumaliza vita vya miaka 17 vya kundi la Taliban. Utawala wa Kabul umekubali bila masharti kukutana na wawakilishi wa Taliban, lakini wapiganaji hao hawajaeleza iwapo watashiriki mazungumzo ya moja kwa moja.
Na katika taarifa nyingine, maelfu ya watu kutoka makundi ya kijamii wamekusanyika katika uwanja mkubwa wa michezo huko Buenos Aires jana Jumanne kupinga muungano wa nchi tajiri kiviwanda maarufu kama G20. Waandamanaji hao wamekosoa Rais Mauricio Macri baada ya kufikia makubaliano na shirika la fedha duniani IMF mwezi Septemba kwa ajili ya kupambana na mzozo wa kiuchumi katika nchi hiyo. Argentina imeapa kupambana na waandamanaji wanaopinga utawala wa sheria ambao wanajaribu kuvuruga G20 na kusema kuwa walikuwa wanashirikiana na serikali za kigeni kutambua na kuzuia kuingia kwa watu wanaosababisha vurugu. Mwaka huu mkutano wa G20 utafanyika katika mji mkuu wa Argentina kuanzia Novemba 30 hadi Disemba 1. Makundi ya mrengo wa kushoto yanapanga kufanya maandamano kupinga mkutano huo na wametoa wito kwa wanaharakati kutoka kote duniani kuungana nao. Mkutano huo utalindwa na polisi 22,000 na maafisa 700 kutoka Wizara ya Usalama. Serikali imeshawasiliana na mawakala wengine wa usalama ikiwemo kutoka Marekani, Britain, Brazil, Italy na Spain. Naam, basi mtazamaji, pia hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Habari tuliyokuwa nayo hapo awali ni kuhusu kampeni za uchaguzi zinazoendelea huko DRC kufuatia uchaguzi unaotarajiwa kufanyika Disemba 23 mwaka huu. Unaendelea kutazama Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Nchini Kenya imegundulika kwamba uvuvi wa baharini ni mojawapo ya vitega uchumi pwani ya Kenya kwa wavuvi wanaotumia mbinu za kujitengenezea na boti ndogo zisizo na injini na hivyo kuvua karibu na ufuo wa bahari.
Katika mji wa pwani wa Malindi, maelfu ya watu wanategemea uvuvi kujikimu kimaisha. Wana wasiwasi mkubwa kuhusu hali yao ya baadaye. Mwandishi wa Sauti ya Amerika Rael Ombuor ameandaa taarifa ifuatayo inayosomwa hapa na Kenneth Bwire.
Yusuf Abdul Razak mwenye umri wa miaka 70 alianza kazi ya uvuvi kwenye bahari ya Hindi Malindi akiwa kijana mdogo. Alianza duka lake la kununua samaki kutoka kwa wavuvi na kuuza mwaka 1978. Alikuwa anauza kati ya kilo 500 na 1000 za samaki kila siku. Anasema idadi ya samaki imepungua kwa kiasi kikubwa katika muda wa miongo miwili iliyopita. Kwa sasa anauza kilo kati ya 100 na 150 kila siku.
We used to have a lot of fish here long before.
Siku za nyuma tulikuwa tunapata samaki wengi hapa, lakini kwa sasa idadi ya samaki imepungua na wakazi wa hapa ndio wanahangaika zaidi kwa sababu hawajabadilisha vifaa vyao vya uvuvi. Bado wanatumia mtindo wa zamani uliotumika na watu wa zamani.
Yusuf ni mmoja kati ya wengi wanaotegemea wavuvi katika mitaa yao, sio tu kuwaletea samaki kwa biashara zao, bali pia kwa chakula. Katama Mwaringa ni mvuvi wa kizazi cha tatu kutoka katika jamii ya Mijikenda, mojawapo ya jamii inayotegemea uvuvi katika mji wa Malindi. Familia ya Mwaringa ilihamia hapa mwaka 1903. Anahofu kwamba biashara ambayo imepokezwa kutoka kwa kizazi kimoja hadi kingine imo hatarini.
Mwanzoni tulikuwa tunafaulu, lakini kufikia wakati huu hali zetu za uvuvi zimezidi kuzoroteka sana. Kwa hivyo kama inawezekana, tunaomba tupate kama vifaa vya kama kinileo, yani digital equipment ambayo yaweza kutusaidia kutafuta samaki kutoka mbali ya maji mpaka nje ili tuweze kupata mafanikio.
Kama wenzake, Mwaringa ni maskini kiasi kwamba hawezi hata kumiliki boti. Anatumia nyavu ambazo amekuwa akitumia kwa muda wa miaka 10 iliyopita. Idadi ndogo ya samaki baharini imesababisha mapato duni ya kiuchumi kwa wakazi wa Malindi. Mashindano kutoka kwa boti za kuzoa samaki yanalaumiwa kwa uharibifu wa mazalio wa samaki, wakilaumiwa kuvua kiasi kikubwa cha samaki kisha kuachilia kwa sababu hawatakikani na wanunuzi wa samaki wakubwa. Kwa kutegemea boti zisizo na engine, wavuvi wanashindwa kuingia maji ya kina yaliyo na samaki. Wanakijiji wa Mijikenda wamejiunga pamoja na kuunda muungano wa wavuvi. 5% ya mapato ya kila familia inakusanywa na kutumika kununua nyavu mpya kwa matumizi ya jamii. Kwa msaada wa shirika lisilo la kiserikali kwenye mtaa wao, wamewezewa kutumia vifaa vya kutengeneza nguvu za umeme kwa kutumia jua katika vijiji vyao na kununua kabati baridi la kuhifadhi samaki. Katibu katika Wizara ya Uvuvi katika serikali ya Kenya, Profesa Ntiba Micheni, anasema kwamba kuna mipango ya serikali kuwafadhili wavuvi wadogo wadogo katika pwani ya Kenya ili kuboresha mapato yao.
Government is going to establish a Kenya Fishing School.
Serikali inapinga kufungua shule itakayotoa mafunzo kuhusu uvuvi, kwa sababu kama hujafunzwa uvuvi utakuwa tu ukipatikana ukivua kwenye maji yasiyozidi urefu wa goti yasiyo na samaki, ambapo watu wengi hufanya shughuli za uvuvi. Tunahitaji kutoa mafunzo kwa wavuvi na kuwapa uwezo wa kuvua katika maji ya kina.
Kenya imekuwa mwenyeji wa kongamano la kwanza kabisa kuhusu utajiri wa baharini, ziwa na mito ambalo limehudhuriwa na zaidi ya washiriki 4,000 kutoka sehemu mbalimbali za dunia. Lengo la kongamano hilo limekuwa kujadiliana jinsi ya kuboresha mapato ya wanaotegemea bahari, ziwa na mito. Kwa wavuvi wanaotumia ala ndogo za kujitengenezea nyumbani kama wale wa mjini Malindi, hali inasalia kuwa ya mapambano. Kenneth Bwire, Sauti ya Amerika.
Huko Zimbabwe, ukame wa muda mrefu katika eneo la kusini magharibi mwa nchi umesababisha ukosefu wa usalama wa chakula, huku mifugo ambayo ni chanzo kikuu cha maisha inajitahidi kuishi na wakazi wakitembea mwendo mrefu sana kutafuta maji. Idara ya Umoja wa Mataifa ya Mpango wa Chakula Duniani inasema inahitaji dola milioni 75 kuhakikisha kuwa usalama wa chakula nchini humo. Tazama taarifa ya Columbus Mavhunga inayosomwa hapa na Harrison Kamau.
Matopo iko kiasi cha kilomita 600 kusini magharibi mwa mji mkuu Harare, katika mkoa wa Matabeleland, ambako mazao kwa kawaida hushindwa kumea kwa sababu ya mvua kidogo. Hivyo wanyama katika mkoa huu wenye hali ya ukavu sio tu dalili ya utajiri, lakini chanzo cha maisha. Wanauzwa au kubadilishwa kwa nafaka, hasa mahindi ambayo hutumika kutayarisha chakula kikuu nchini humo maarufu kama sadza au uji isitshwala. Wafugaji wanakwenda kutafuta maji kwa ajili ya mifugo yao kama vile kwenye bwawa la Mabigwe ambalo nalo limekauka.
Amadona babesithi bafuna ukuzelivala.
Wafadhili wanasema kuwa watafika kufanya matengenezo kwenye bwawa, lakini hawajafika. Hakuna hata mmoja aliyefika kufanya matengenezo. Kwa hiyo maji yanapomalizika hapa, lazima tutembee mwendo mrefu kwa ajili ya kupatia ng'ombe wetu maji ya kunywa.
Wengine wanachimba kupata maji kwa ajili ya ng'ombe wao, lakini msimu wa kiangazi unapoendelea, visima ambavyo havina kina kirefu navyo vinakauka. Mambo si mazuri hata kidogo, anasema mwanaume huyu.
Gore rino pane drought isingaiti.
Ukame mwaka huu umekuwa mbaya sana. Ng'ombe wetu wanakufa kwa sababu hawana maji ya kutosha ya kunywa. Tunatembea mwendo mrefu ili kuhakikisha ng'ombe wanapata maji ili waishi. Tunaiomba serikali kuingilia kati na kutatua tatizo letu la maji. Lazima walitengeneze hili bwawa. Hatujaiona serikali. Tunawaona nyinyi na tuna matumaini mtawapelekea huu ujumbe.
Maafisa wa serikali ya Rais Emmerson Mnangagwa mjini Bulawayo, mji ulio karibu na sisi ambako taasisi za misaada huwa zinakwenda kuwasaidia wanavijiji. Shirika la mpango wa chakula duniani linasema linahitaji dola milioni 75 kuhakikisha usalama wa chakula wakati wa msimu ambao mavuno ni machache nchini Zimbabwe. Kwa kipindi cha miezi 6 ijayo, USAID imetoa dola milioni 22. Inasema hivi sasa ukosefu salama wa chakula unachangiwa na vipindi virefu vya kiangazi katika msimu wa mvua wa mwaka wa 2017 na 18 katika baadhi ya maeneo ya Zimbabwe.
We have an estimated 28% of the rural population that is considered.
Hivi tunavyozungumza, Zimbabwe inakadiria ina asilimia 28 ya idadi ya watu wanaoishi vijijini ambao wanakumbwa na changamoto kubwa linapokuja suala la kupata fursa za chakula katika msimu huu wa kilimo wa mwaka 2018-2019. Tunazungumzia watu milioni 2.4 ambao hawana chakula kwa sababu hawana uwezo wa kushindwa kukidhi mahitaji ya majumbani mwao.
Wakati wa msimu wa machache ambao utaendelea hadi mwezi Mei mwaka wa 2019, WFP inasema inafanya kazi kuzungumzia mahitaji ya haraka sana ya chakula.
During this lean season, which runs through May 2019, the WFP says it is working to address the most urgent food insecurity needs. Columbus Mavhunga for VOA News, Bulawayo, Zimbabwe.
Harrison Kamau, VOA.
Naam, unaendelea kuangalia Duniani Leo kutoka hapa Washington DC. Na mkutano wa siku tatu uliokuwa unafanyika huko Nairobi, Kenya umekamilika. Ulikuwa ukijadili kuhusu masuala endelevu ya matumizi ya maji ikiwemo bahari, mito na maziwa. Tuelekee katika taarifa za teknolojia hivi sasa, ambapo hivi leo taarifa zinasema kwamba mradi wa majaribio wa Umoja wa Mataifa nchini Malawi wa kupambana na umaskini umeelezwa kuwa unasaidia wananchi milioni 3 ambao wanakabiliwa na uhaba mkubwa wa chakula mwaka huu kwa sababu ukame na wadudu wanashambulia mimea. Mwandishi wa VOA Lamek Masina ametayarisha ripoti hii inayosimuliwa na Aida Isa.
Kwa kipindi cha miaka 3 iliyopita, ukame na viwawi jeshi wameharibu mazao ya wakulima wengi wa Malawi na kusababisha uhaba mkubwa wa chakula. Mkulima Faston Mwale katika wilaya ya Kasungu anajitahidi sana kuilisha familia yake ya watoto 8. Mapato anayopata kutokana na mifugo yake anasema ni ya chini mno ukilinganisha na kile ambacho alichokuwa akipata kutokana na mazao ya mahindi.
Oti vana vanga maphunzitsa bwinobwino sukulu.
Kwa miaka kadhaa mavuno yamekuwa yakishuka sana. Mwaka huu nimevuna magunia 6 ya mahindi. Nimeshindwa kumpeleka mtoto wangu chuoni kwa sababu sina fedha za kulipa ada.
Ukosefu wa usalama wa chakula katika familia ya Mwale huenda ukafikia hatima yake baada ya mradi wa Umoja wa Mataifa kushawishi kubadili mfumo wa kilimo na kutumia kilimo cha umwagiliaji. Mradi huu ambao hujulikana kama Drone for Crop Health unafanya tathmini ya takwimu ambazo zimekusanywa kwa njia ya drones ili kuangalia mazao bora ambayo yanafaa kwa maeneo fulani na yale ambayo yanahitaji kilimo cha umwagiliaji.
Ngasi tikabwera kuno kudambo timalima mwina maulendo atatu.
Hivi sasa tuna uwezo wa kupanda mazao mara tatu kwa mwaka, wakati ambapo kilimo kilichokuwa kikitegemea maji ya mvua kilituruhusu kupanda mazao na kuvuna mara moja kwa mwaka.
Maria Jose Torres ni mratibu mkazi wa programu ya maendeleo ya Umoja wa Mataifa UNDP.
What we are trying to do here is actually making data available real time also to the farmer.
Kwa hiyo tunachofanya hapa ni kuhakikisha data zinapatikana kwa wakati mwafaka ili wakulima waweze kufahamu iwapo wanaweza kuacha baadhi ya harakati walizokuwa wakifanya au la, kuingilia kati kwa kuwapatia dawa za kuua wadudu au mifumo ya asili ya kibaiolojia na kuona kama wanaweza kuanza kujitayarisha kwa kipindi cha kiangazi na kubadili aina ya mazao watakayopanda.
Idara ya Umoja wa Mataifa ya kuhudumia watoto UNICEF iliweka drones katika baadhi ya maeneo ya Kasungu mwaka jana kwa matumizi ya operesheni za kibinadamu. Mradi wa Drone for Crop Health unatumainiwa kuwasaidia wakulima wa Malawi kuwa wastahamilivu zaidi. Aida Isa, Sauti ya Amerika.
Naam, basi mtazamaji, kama nilivyokueleza hapo awali, mkutano wa siku 3 wa kuendeleza na kustawisha uchumi endelevu kupitia rasilimali za majini nchini Kenya umefikia tamati leo, huku viongozi wa mataifa mbalimbali wakiwemo wajumbe kutoka zaidi ya nchi 183 waliweka maafikiano kadha wa kadha, na viongozi na wajumbe kwenye mkutano huo wa Nairobi wamekubaliana kuimarisha uongozi wa kisiasa na ushirikiano wa kimataifa kutumia data, habari na ugavi wa maelezo ya kijasusi kudhibiti tatizo la uharamia na rasilimali za maji. Vilevile makubaliano yamewekwa ya kujenga uwezo katika nchi masikini kuendesha ufanisi zaidi ya mito, maziwa na bahari. Vilevile utunzaji wa mazingira. Na ukitaka kujua mengi zaidi kuhusu taarifa hizo, unaweza ukatembelea mtandao wetu wa www.voaswahili.com ambapo kule utakutana na mambo mengi zaidi. Vilevile tutafuatilia kwa karibu kuhusu mkutano wa G20 ambao utafanyika mwishoni mwa wiki hii. Basi mimi ni Mary Mgawe kwa niaba ya wenzangu wote waliokuletea matangazo ya leo, na kusi usikose kutufuatilia zaidi katika Duniani Leo. Tuonane tena kesho katika matangazo mengine.